Kama ilivyo punje moja ya mchanga katika fukwe za bahari kuu za dunia, ndivyo ulivyo ufahamu wetu mdogo mbele ya mambo mbalimbali makubwa na mengi tusiyoyajua duniani na mbele ya yale tunayodhani kuwa tunayajua. Karibu katika The Story Time Facts. Leo tunakwenda kumulika kuhusu ukweli juu ya kuzama kwa meli kubwa ya kifahari iliyoitwa Titanic. Jina langu ni Ermas. Wote tunafahamu juu ya kuzama kwa meli kubwa na ya kifahari kuwahi kutokea iliyopewa jina la Titanic, ikiwa katika safari yake ya kwanza kutokea Southampton, Uingereza kuelekea New York, Marekani. Tunaweza kusema Mungu hadhihakiwi hata kidogo, na huenda ikawa ndo sababu iliyopelekea zaidi ya roho za watu wapatao 1500 kupotea katika kina cha bahari Atlantic na kuacha historia ambayo haitosahaulika hata miaka mingapi ipite. Ilikuwa ni mwaka 1911 katika uzinduzi wa meli ya Titanic ndipo yule mhandisi aliyehusika kuijenga meli hiyo iliyogharimu paundi milioni 1.5 alipohojiwa na kuulizwa uimara wa meli hiyo, na ndipo alisema kwamba uimara wa meli hiyo hata Mungu hawezi kuifanya izame. Mungu akasema sidhihakiwi ng'o, ngoja niwape funzo litakalowajulisha kuwa yeye ndiye muweza wa kila kitu. Na ndipo mwaka 1912 meli ya Titanic iliyokuwa ikifanya safari zake katika bahari ya Atlantic ilizama na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 1500 na upotevu wa mali. Aprili 15 mwaka 1912 meli kubwa ya Titanic ilizama kwenye bahari ya Atlantic. Meli hiyo ilizama ikiwa na siku 4 tu baada ya kuanza safari yake kutoka Southampton, Uingereza kwenda New York, Marekani. Ajali hiyo ilisababishwa na meli hiyo kugonga mwamba wa barafu saa 5 na dakika 40 usiku na kuanza kuzama saa 2 baadaye, na kuzama huko kulisababisha mauaji ya watu wapatao 1500 kati ya abiria 2224 waliokuwemo kwenye meli hiyo na kufanya kuwa ajali mbaya zaidi ya meli kuliko zote. Kabla ya kugonga mwamba huo, nahodha na waongozaji wa meli hiyo walipata maonyo 6 ya kuwepo kwa hatari hiyo, lakini walipuuzia taarifa iliyotolewa sekunde 34 kabla ya meli kugonga barafu na kuzama. Ilitahadharishwa kuwa mbele kuna mwamba wa barafu, lakini waongozaji wa meli hiyo walipuuza taarifa hizo hadi pale meli ilipogonga barafu na kuchukua saa 2 na dakika 40 hadi kuzama. Mpaka meli inaufikia mwamba huo haikuweza tena kusimama kwa haraka wala kugeuka, na hivyo kujikuta ikiugonga na kusababisha mpasuko kwenye matanki 6 kati ya 16, ikiwemo mtungi wa kuchemshia maji, kwa kuwa meli ilitumia injini ya mvuke. Mabaharia walijaribu kuwasiliana na meli nyingine na mamlaka nyingine kwa kutumia redio za masafa, lakini haikuwa rahisi kupata msaada kwa haraka. Na hata baada ya meli kupasuka na kuanza kuzama, abiria wengi bado walikuwa ndani wakijaribu kujiokoa. Meli haikuwa na boti za kuokolea za kutosha, hivyo watu wengi walijaa kwenye boti chache, huku wengine wakiishia kujirusha ndani ya maji na kufa maji. Meli iliyokuja kuwaokoa ilifika baada ya saa 8 baadaye na kukuta watu wengi wamesha kufa. Ajali hiyo iliushtua ulimwengu na kusababisha sheria na kanuni nyingi za usafiri wa maji kutungwa. Ajali hiyo imetungiwa filamu na imekuwa na simulizi nyingi, na miongoni mwa simulizi hizo zimeonyesha kuwepo kwa mambo ya kushangaza. Kwa mfano, ajali hiyo ilitabiriwa tangu mwaka 1898, lakini hakuna aliyewahi kuwaza suala hilo. Mwaka huo huo, Morgan Robertson aliandika kitabu cha The Wreck of Titan akielezea ajali iliyoipata meli iliyokuwa ikiitwa Titan. Robertson, licha ya kuwa mwandishi wa vitabu, aliwahi pia kuwa baharia. Kwa hiyo baadhi ya vitabu vyake vilielezea mambo kuhusu usafiri wa maji. Hata hivyo, kitabu hicho hakikupata umaarufu hadi meli hiyo ilipozama Ndipo kilianza kutafutwa na kikajizolea umaarufu na watu wengi wakatamani kukisoma kwa kuwa kilitabiri kutokea kwa ajali ya meli ya Titanic. Kwa mfano, watu walijiuliza kwa nini mwandishi alitumia jina la Titan na kwa nini waliounda meli hiyo nao walitumia jina hilo hilo. Bado linabaki ni swali ambalo watu walikuwa bado wakijiuliza mpaka leo hii. Baada ya meli hiyo, filamu nyingi zilitengenezwa, lakini filamu kali inayotamba mpaka sasa ni ile iliyotengenezwa mwaka 1997 ambayo imetumia fedha nyingi kuliko hata fedha iliyotumika kujengea meli yenyewe. James Cameron alitumia shilingi bilioni 500.2 wakati wa kutengeneza filamu ya Titanic iliyotoka mwaka 1997 iliyotungwa na James Cameron. Wakati mmiliki wa kampuni ya White Star Line walitumia shilingi bilioni 1.95 kutengeneza meli ya Titanic. Umaarufu wa filamu hiyo ulichangiwa na ushiriki wa mastaa akiwemo Leonardo DiCaprio na Kate Winslet. Mbali na filamu hiyo, kuna filamu takriban 11 zilizotengenezwa baada ya kuzama kwa meli hiyo ya Titanic. Mwezi mmoja baada ya kuzama kwa meli ya Titanic, movie As Saved from the Titan ilitoka. Mwigizaji Dorothy Gibson alishirikishwa kwenye movie hiyo kwa kuwa aliokolewa wakati meli ikizama. Na movie nyingine iliitwa A Night to Remember ya mwaka 1958. Wakati meli ikizama, kulikuwa na uhaba wa boti za kuokolea, hivyo kipaumbele kikatolewa kwa wanawake na watoto. Baadhi ya wanaume akiwemo tajiri Joseph Bruce Ismay aliokoa maisha yake baada ya kuvaa mavazi ya kike na kuruhusiwa kuingia kwenye boti. Mbinu yake ilimsaidia ingawa alichafuliwa jina na Wamarekani baada ya kuitelekeza meli yake wakati ikizama. Kwa kuwa meli hiyo ilikuwa ikitumia makaa ya mawe kujiendesha, kulikuwa na watu 176 waliokuwa na kazi ya kuweka tani 600 za makaa ya mawe kila siku. Hivyo kila siku meli hiyo ilikuwa ikitumia tani 600 za makaa ya mawe. Na hata hivyo, inadaiwa kwa siku ilikuwa ikimwaga tani 100 za majivu kwenye bahari ya Atlantic. Majivu hayo yalitokana na tani 600 za makaa ya mawe ambayo yalikuwa yakitumika kwa kila siku. Ndani ya meli kulikuwa na bendi ya muziki ya watu 8 wakiongozwa na Wallace Hartley. Ilikuwa ikiwafariji abiria wakati meli ikizama. Bendi hiyo iliendelea kuimba baada ya kuona abiria wameshtushwa na kuogopa wakati meli ikizama. Waimbaji hao waliweza kuwafariji abiria huku wengine wakicheza na kusubiria kifo kilichokuwa mbele yao. Sio tu kuwafariji wengine, lakini pia bendi hiyo iliimba nyimbo ili kujifariji na wao. Waimbaji wote 8 walifariki dunia baada ya meli hiyo kuzama. Ndani ya meli ya Titanic kulikuwa na wanyama wengi, lakini mbwa wawili tu, Pomeranian na Pengis, ndiyo waliokolewa. Wengine wote walikufa baada ya meli kuzama. Na hapa ndipo mwisho wa simulizi yetu ya Titanic. Msimuliaji wako nilikuwa naitwa Erimas. Unaweza ukanifollow Instagram @Erimas. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.